Somo ile swala ambalo ulosema kwamba nakumbuka kwenye Chambuchambu tulikuja nayo story, yule binti hatukumpata
Mm. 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 Yupi?
ya fulani hivi shombe shombe hivi, UCHEBE kuhusishwa naye kwamba mpaka kipigo
Yupi?
Ah, ile tulionaga kwenye mtandao.
tulionaga kwenye mtandao, ndio maana tukauliza kwa jana, yeye mwenyewe amesema hajawahi, na tuka improve na nakumbuka kipindi kile tunamtafuta UCHEBE alikuwa hapatikani.
Mliona? Ndio nimekumbuka. Mm. Yeah.
Sasa
Hii atuthibitishie, yes,
Ah.
kama picha zinaonekana, mimi mbona sionekani kwenye hizo vurugu?
kwamba mapolisi sio RB zimechukuliwa UCHEBE.
Mm. UCHEBE kuna dada amepigwa nini?
Sasa yani najiuliza kwenye hizo mtu anasema amepigwa, mimi mbona sionekani pale?
Ndio hatujui, ndio maana tukatufafanulie. Na
Sio kweli.
Ile UCHEBE uliiona hiyo?
umesingiziwa au watu wazushi? Uliona nawe kwenye mitandao.
Nilikutana navyo hivyo vitu lakini
Lakini yule dada unamfahamu haumfahamu wewe?
huwezi kuamini, na hapa nazungumza mimi simfahamu yule.
Ah, basi watu wana vyeti.
Anasema kwamba yule mke wa mtu maana huyo Somo walisema kwamba yule dada shombe shombe yuko njema rare mtee, na yule yeye sasamba mume wake hano hano nguvu mali kilimo kwanza hana.
Eh. Mm. Mm, Sapampa hano. Mm. Ndio.
Huku kwa UCHEBE yaliyomo yamo mvua wananyevua nyevua.
Yamo. Sijui unanielewa.
Sijui anaelewa somo. Kwa dada kanini kakolea kwenye mpiko.
Kwa manya.
Sijui umeelewa, mpiko umekolezwa, sufuria imekolea viungo na sufuria imeshika moto vizuri.
Eh. Mm. Nasikia UCHEBE pia kaenda jandoni. Mm.
Mireresho FC.
Imereresho FC ni.
Sasa yule dada kakolea penzini mpaka kasahau mume wake.
Mumewe. Mambo yamemnogea.
Amna.
Anatoa kwa mume, anakuja kwa UCHEBE.
Kwanza
Tukasema hii nayo imekaaje hii?
Mm. Hilo nalo neno.
mseme hivyo kwa sababu simjui, inawezekana labda huko nakuzungumza hivyo na kama ninavyosikia mimi labda ni mke wa mtu, ni mke wa mtu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Basi na nyinyi mwe mnapunguza ukali wa maneno, sio vizuri.
Mm. Ah, tunasikia tu.
Ah, mnasikia kama mimi.
Tuliona kwenye mitandao, tulisikia yeye, tuliona, ndio maana tukasema akija tutamuuliza hili swala.
Sisi hatuna hata ndio maana tunakuuliza.
Kwa sababu dada nasikia siku 7 kafungiwa ndani.
Basi mimi yule simjui. Mimi simfahamu yule.
Ah, Mireresho FC. Ana kazi mbovu. Eh? Juu ya dari, juu ya chaga.
Mama, umo umo tu.
Humu tu.
Bana hii sikani akikaa tu kipindi kinaenda tu.
Anaitwa UCHEBE. Eh?
Akikaa tu.
Tumerejea tena kwa uzuri baada ya kwenda kupata break fupi kidogo, tumeenda kupata gahawa. UCHEBE anacheka.
UCHEBE ana enjoy.
UCHEBE UCHEBE.
Ya, mpaka ambayo kaonyesha poa
UCHEBE ana enjoy, anasema, ah, jamani nyie mbona wambea sana nyie? Mbona mnaniambia vitu ambavyo mimi sivielewi?
Tukasema mandhari kwa mwenyewe afunguke. Ndio maana halisi ya kutokurupuka mambo mitandao.
Ufunguke bwana. Na unajua UCHEBE, yani unajua kuna binadamu wengine wanapenda tu kuongelea watu, yani sijui umeelewa. Yani wanapenda kuyazua.
Hiyo ipo.
Kwa hiyo sio maana sisi tunapendaga sana vitu tunavyoviona vinazungumzwa akiwa muhusika mwenyewe.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja dada yangu, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi wakati ndo labda ninge katika mambo haya ndo kidogo nahisi labda kwa sababu nakuzaliwa Dar es Salaam.
Mm.
Nilijitahidi sana kujionyesha kwa watu kwamba mimi ni bora sana au hichi sio kweli, hichi ni kweli.
Mm.
Ngaja kugundua kwamba wanadamu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Mm.
Amina.
Kwa sababu hata ufanye nini, umwaminishe nini, basi habadani habadani, kama yeye aamini aamini tu.
Hawaridhiki. Mm. Ama
Kwa hiyo nimejifunza mimi namridhisha Mwenyezi Mungu.
mm. Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watakavyosikia wao.
Kwamba wewe nikikueleza mimi ukiona unaniamini basi inshallah, kama uniamini familillah.
Mm. Basi
Mwenyezi Mungu sababu ananiona. Ila ukikaa ushike bango jamani kadha kadha, anambia hapana.
kweli kabisa. Na huwezi kuwamaliza maana atatoka huyu ataingia huyu.
Siwezi kuwamaliza. Kwa hiyo ndo hapa sasa. Sasa wewe unafosi hivyo, unafosi hivi. Kwa mimi sasa
Kumbe ya maneno tunasemwa sie tena.
Kabisa, kumbe ni mzunguko FC.
Kumbe mzunguko jamani, hapa tunazungukwa.
Mguu tukukumbata tunashindwa. UCHEBE, kuna jambo moja ambalo hii somo tuliliona wote kwenye mitandao hii.
Mm.
Na nikamshirikisha somo akasema tadi mshiriki. Naomba hii somo utaliuliza tu. Nikasema taliuliza tu hili swala.
Mm.
Bwana UCHEBE, kuna rumors ambazo zimetokea sana katikati hapa ya kuhusishwa wewe mahusiano na Esma. Ushakuonaga hiyo na ESMA PLATNUMZ?
Nipe simu ya.
Mm.
Kumekucha mambo kwa ushahidi.
Mm.
Unajua watu wengi mtanitafutia dhahama. Mimi ndiye yule Esma niwaambie kwamba Esma ni dada yangu. Ni mtu ambaye naheshimiana naye sana na ninampenda sana. Na mimi namshukuru Mungu nina bahati sana kuishi na watu karibu sana. Naona labda kwa sababu wa wanawake labda hata mara mwisho na chat naye hapa tukizungumza sisi hata umbea wetu tukimdoboa mtu, dada yangu, kaka yangu, unaendeleaje hivyo yani.
Mm.
Kwa watu wengi wasiofahamu labda nikuoneshe Wanjala au wewe. Nani hapa nimuonyeshe?
Yoyote tu.
Tuone.
Umbea utakushinda. Muonyeshe dada.
Ah, huko si familia yako.
Ni familia ndio maana mimi kuna mambo, unajua kuna mambo mengine yanayokuja
Ah, huko familia unaweza kaonesha mambo.
Umeona nikiwa naongea na dada, umeona
kiofisi nayapokea, lakini naona mambo mengine watu wanapigisha shoti.
Kucheka tu.
umeamini, unarudi lini dadangu bado? Yaani sisi tunaongeaga, yani sio hivyo.
Yeah.
Kwa watu wajue kwamba Esma ni dada yangu.
Kabisa. Mawaidha mnatumiana hapo nimeona, yes, mashallah.
Umeona eh? Nilivyokuwa naumwa, pole, utakuwa sawa kaka yangu, okay inshallah.
Nimeona ndugu yangu.
Happy birthday yangu, kama birthday yake mara mwisho tulimshauri, kaita watoto yatima, kafanya dua, na uzuri watu hawajuagi tu. Esma kajirudi sana kwa Mola wake, anafanya sana ibada.
Mashallah.
Kwa hiyo na sisi tukikaga mambo yetu si umbea tu.
Ya, vya mjini
Umeona?
Roboa.
mjini nimeona.
Basi hili swala leo mwanzo na mwisho. Mimi sio yule mwanamke wangu, ni dada yangu na nampenda sana.
Ya, ila ushie kulisikia hili swala.
Na uzuri Uchebe, mimi ni nyamaza kimya kwa sababu mimi mwenyewe ni familia yangu naelewa, isipokuwa nilitaka uwathibitishie watu ambao wanapenda kunong'ona, kupigisha shoti, kusingizia watu, kuharibia watu, maana yake ni kukoseana adabu, ujue
Waone. Kamera hivi inaniface mimi hapa.
Kabisa.
Hivi inakuface wewe.
kuvunjiana heshima
Ya.
Umeona?
Jamani, unaona vitu ambavyo ni vya kawaida kiukweli.
Hivi.
Yes, kama ni kule ni vya kawaida.
Huko eh.
Yes. Chat na Esma Platnumz kawaida.
Si tukiongea
Sasa watu naotaka kupigisha shoti jamani.
kwa tuache hivyo vitu, havipendezi.
Nikiga ya kiukweli. Ya. Kitu
haipendezi.
Usikute kuna mtu hapa anamtaka yule dada awe tu mke wake, lakini naye mwanadamu kwa kuona hivi vitu akatengenezwa na hofu.
gani usichokipenda katika maisha ya?
Ila mimi nimependa Uchebe, umekuja mambo kwa ushahidi.
Ni vitu ambavyo tunapendaga, yes, tunapenda kuvizungumza
Mimi sipendagi.
Kwa sababu kuna watu wengine wamezoea kupigisha shoti na kuwaongelea watu vitu ambavyo wasivyovijua.
vitu ya.
Kwa hiyo ni uthibitisho
Kabisa.
Basi ndio hivyo.
mzuri.
Kitu gani ambacho usichokipenda katika maisha yako je?
Watafuta ukipenda.
Ambacho kinachokukwaza sana, yaani ukipenda hata kukiona.
Mimi bwana namshukuru Mungu ni mtu wa ajabu. Mimi labda mtu anipe stress tu yani hivyo, lakini siye kuchukizwa na kitu. Nikisema hicho kitu yani aje kunitokea nikakasirika nikashindwa kufanya mambo yangu. Ni mara chache sana sana sana. Mara nyingi sio tunakutana nao, labda naozunguka nao hivyo. Sina swala kukwazika muda mrefu, inatokea kama mwanadamu tu na kuwa hivyo, lakini nakuwa niko sawa.
No.
Yeah.
Okay. Nataka Uchebe uweze kumalizana na mashabiki zako, uweze kuzungumza nao hapa.
Okay.
Yes, pia tuna gereji yetu eh.
Kwanza
Tuwe wateja sasa hivi
Habari ndio hiyo mwenzangu.
sio
Maana shoti zilikuwa nyingi.
msimu huu unakuta ndio mvua nyingi tutangaze biashara
Sasa hivi pia kidogo tutangaze
kwanza
yetu Uchebe pia.
biashara.
sasa hapo ndo inabidi uniambie
Kwa hiyo kote tumepuyanga. Hapa ndio mwenyewe, Uchebe usitanie tu.
kwenye risk
Lazima tuko na biashara yetu hapa.
Tama.
watu wajue kwamba mimi kazi yangu nikitoa sanaa ni kari yangu kabisa ni garage.
Yeah.
Ni mechanics, nahusika na masuala ya rangi pamoja na mfumo wa injection, engine pamoja na miguu hivyo whatever.
Mechanics.
Kwa gari yoyote, spare yoyote alhamdulillah utazipata kutoka kwangu, na wateja wangu na wanajua kunipa kazi zao ije kuwa tofauti na kuwa makini sana na kazi yangu. Yeah.
Na wanaweza kupata vipi kwenye Instagram au unaweza kuwapa namba ya kazi?
Mara nyingi namba ya kazi iko Instagram pale, ukiandika tu Uchebe 1 utaona namba yangu, na sipatikani, tafute Instagram na sitanga dharau kwa dharau watu, nashukuru Mungu.
Ipo Instagram. Jamani, hiyo namba ya kazi kama gari lako gereji.
Ya
Uchebe hataki mambo
Sio namba
watu
mambo mengi, sio tena anza kumletea zeshen huko, sijui kifua
zingine.
na pia isolation zipo hivyo.
nimekipenda. Na hizo akitumia makifua vipi Uchebe inakuwaje? Sasa unaweza ukamchamba au utapokeaje yani?
No, mimi nikiona tu DM ya mtu hapa lazima nikujibu. Na nadhani watu wanaonaga wengi na wajibu sana. Bado ukiwa nashangaga, sikutegemea kama utanijibu. Mimi ukinitumia message lazima nikujibu.
Ndio.
Mambo niambie. Nikikwambia niambie, nitajua tu pale kama kuna niambia kazi au kuna niambia nini.
Au una habari nyingine?
Mambo habari zingine.
Kwa hiyo nikionaga hivyo sikujibu tena, lakini watu wengi wanalionaga hilo.
Habari nyingine. Uchebe bwana, tukimaliza kipindi hapa tukifunga, tunaomba tufungie na dua bwana. Maana wewe ni shehe mzuri, tunahitaji baraka zako katika kipindi chetu, maana unavyoona kipindi chetu chambuchambu wa moto sasa hivi.
Kwa hiyo tufungie na dua baraka.
Si unaelewa tena Korosho FC.
Deo deo. Watu wanaweka nyengo.
Sijui unaelewa. Tufungie dua bwana inshallah.
Jamani, sisi tunafunga na dua
Haya
Sasa dua
leo.
bwana. Dua.
wewe kusoma Qur'an wazo hujajistiri ula sara.
Hata Kiswahili tu au kwani kunini?
Haya haya haya.
Okay.